Si unaona alitoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii. Sasa kama manabii wapo, kwa nini wachukue hiki kitabu tena ndio waanze kutufundishia? Si watakuwa na taarifa zao ambazo wamekuja nazo za kuona majoka. Wataandika kitabu cha nini mzee? Za majoka. Naona uchawi unakuzunguka, naona nyumbani kuna uchawi unakutesa. Ndio vitabu wa manabii wamekuja navyo wakati huu. Halo. Yaani hii Biblia hii tulionayo, mkusanyiko huu wa vitabu uliokusanya mitume na manabii na wainjilisti na wazee, kitabu hiki kingetolewa kwa sababu mambo mapya yanaanza duniani. Nisikilizeni vizuri. Kwa sababu mwenye dhambi hata ukimwambia kweli ya Mungu huwa anashindana kulingana na mfumo wa nini? Wa dhambi yake iliyo ndani yake, na ana defense ile dhambi kwa nguvu kubwa, akiipachikia na nini? Na andiko juu. Ukinukuu kaandiko basi kanakuua. Hey, Yesu unaona alipaa. Unafikiria msomi kimuuliza nakwambia ana degree, ana masters, lakini ana kaandiko tu ka Efeso. Bwana asifiwe. Ana kaandiko kanini? Si unaona alitoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii. La Mungu kila siku watu hawalipendi. Ningeanza wasifia sifia kizazi cha wezi na wanyang'anyi hawa wajiitao manabii, watu wengi wangependa. Lakini katika kizazi hiki tulicho nacho hamna mtu anayeitwa nabii. Mna karama. Karama za nini? Za unabii. Na kila mtu karama hiyo inaweza kuwa kwake. Ndio maana unaota ndoto inasema na wewe. Anasema itakapokuwa mwisho wa dunia, yaani inapoanza, nitamwaga roho wangu kwa nini? Kwa watu wote. Yaani hakuna ubaguzi, hakuna nini? Upendeleo, kwamba huyu ndiye amemwagiwa, mimi sijamwagiwa. Kwa watu wote, wa kiume kwa wa kike. Kisha anasema vijana wenu, yaani vijana wenu inamaanisha watoto wenu watatabiri. Yaani kila mmoja anaweza akafanya nini? Akatabiri. Sasa utabiri ni nini? Hapa ndipo pana kesi kubwa. Utabiri ni kutoa speech, kuhutubu. Halo, utabiri ni kuhutubu. Kama hivi ninahutubu hapa, ninafanya nini? Ninatabiri. Sasa katika kutabiri, kutoa ile speech ya lile neno, kunaweza kuja message ambayo ipo direct kwako na ikawa hivyo, kwa sababu analituma neno lifanye nini? Lituponye. Na wazee wataota ndoto. Sasa mbona ndoto za wazee hazisikilizwi? Lakini maunabii tu ya maunabii unabii ndio yanasikilizwa. Hawa nabii hawana hata kitabu. Mbona hata nabii mtume na nabii Muhammad ana kitabu? Hawa kwetu mbona hawana? Qur'ani mnaiona. Inamaanisha mtu akiwa mtume na akiwa nabii lazima awe na nini? Na mafundisho maalum ambao wakiwa wanasema ana evidence. Sasa hawa wana evidence gani ili wawe manabii? Mniambie kwa mnaowaamini. Hawa ni wa mabashiri, wanawabashirieni, ninaona uchawi, ninaona nyoka, ninaona. Na nyinyi kwa sababu mnapenda kuonwa, mna kwa sababu wamekuona. Yanatimia? Na wauliza, kuonekana kwenu mambo hayo yanatimia? Aliyeandika maneno ya Nuhu ndiye mtume na nabii wa kwanza duniani kutokea mwana wa Kimisri, Mwebrania huyu. Ndiye aliyeandika maneno ya Nuhu kuwepo duniani, ya Adamu kuwepo duniani, kuandika Ibrahim, kuandika maneno ya Isaka, kuandika maneno ya Yakobo. Ni mwana wa kinini? Wa Kimisri. Akatujuza ya kwamba kulikuwa na nabii anayeitwa nani? Nuhu. Kulikuwa na uumbaji, kwa sababu Mungu yeye anapomleta mtu nabii huwa anasema naye moja kwa moja. Haleluya. Huwa anasema na yule nabii moja kwa moja, ili taarifa atakapoitoa iwe ya nani? Iwe taarifa ya nani? Ya Mungu, sio taarifa ya nabii. Nabii hana maneno yake. Halo. Na kabla hajatoa ile taarifa ni lazima ayapige yale maneno muhuri kwamba haya maneno ni ya nani? Ya Mungu. Amenituma Mungu niwaambie nabii. Akaja nabii wa pili anaitwa Ibrahim, yaani mtu anayepewa taarifa za nani? Za Mungu. Mtu ambaye anasikia maneno ya kinywa cha Mungu kumpa taarifa kwa ajili ya Ibrahim. Na Ibrahim huyu alithibitishwa, si kwamba alikuja mwenyewe kusema mimi ni nabii. Hapana, hakujitangaza yeye ni nani? Ni nabii. Aliyemtangaza Ibrahim kama ni nabii ni Mungu mwenyewe. Aliyemtangaza nani?
Ibrahim kama ni nani? Ni nabii, ni Mungu mwenyewe. Abimeleki kulala tena na Sara, Mungu anamwambia nitakuua, usimguse mke wa mtumishi wangu. Tena hivi nyumbani kwako kuna matatizo, watu hawazai, mifugo, wanawake hawapati ujauzito, mifugo haizai, hakuna ongezeko, ukame unawapiga. Yule pale ni nabii. Bwana asifiwe. Amka, nenda akakuombea, umbariki naye atakuombea, haya majanga yatakutoka. Bwana Yesu asifiwe. Abimeleki anaamka, anajua Ibrahim ni nani? Ni nabii, mtu ambaye Mungu ameweka neno la kwake kinywani kwake, au nguvu yake Mungu kwa mtu yule kufanya jambo, kwa sababu nabii ni kinywa cha Mungu kinachotoa taarifa, taarifa ya Mungu mwenyewe. Nabii watatu ambaye ndiye ameanzisha utume na unabii, huyu ni mwana wa Kimisri, mwana wa nini? Kitukuu wa kitukuu wa kitukuu wa vitukuu wa vijukuu, si wa vilembwe na vilembwekezi wa nyumba ya Israeli, ambaye sifa yake si tu utume na nabii. Kwa nini yeye atakuwa na sifa hiyo? Kwa sababu ni kama Mungu anaposimama, yeye ni kinywa na neno la Mungu, ni kinywa cha Mungu na neno la Mungu. Ndiyo maana ya nani? Ya mtu mtume na nabii, kinywa cha Mungu na neno la Mungu, yaani huyu ni kama Mungu. Bwana asifiwe. Amena. Mkawa na nabii mkuu, madhara yao yanapata nchi hii, nabii mkuu asijue, yaani yeye Yesu, kwa sababu nabii mkuu ni Yesu. Mnaye Yesu humu Tanzania, kisha madhara yanawapata, mnabaki maskini na Yesu anatembea humu ndani, mna magonjwa, mna tabu, mna shida na ziki, na mna Yesu yuko hai. Kumbe Yesu alishagarudi. Kumbe Yesu alishafanya nini? Bwana asifiwe. Alivyofika mji huu akakutana na neno pale Kawe. Unabii haukufua dafu. Siku zote neno linaposimama likiwa linapita juu ya watu, haleluya, watu hawalielewi neno kwa sababu miemko yao huwa inawasukuma pabaya. Lakini kama mkijua ya kwamba nabii akiwepo Tanzania, nabii mmoja tu akiwepo Tanzania, nchi inapona. Nabii mmoja tu akiwepo Tanzania, nchi inapona. Lakini kizazi hiki si kizazi cha kuwa na nabii, kwa sababu mkuu tuliye naye kuliko manabii ni Roho Mtakatifu. Amen. Yule achukuae direct mbinguni katika ya Bwana na kutujaza ndiye kiongozi wa kanisa la Kristo, sio nabii, sio mtume, sio nani, hakuna, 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 hakuna. Bwana anawajueni. Acha leo hawa wezi na wanyang'anyi wawachezeni, lakini saa inakuja wanachokichuma katika mikono ya watu watalipia gharama. Hayo maji wanaowanywesha leo watayanywa yote, saa inakuja. Amena. Mafuta wanaowagawieni, saa inakuja watawakusanyia yote, kama vile Ezekiel 16 ikiwa inamwambia mtu kahaba, waume uliotembea nao wote uliowapenda na wote uliowakataa, Bwana atawakusanya juu yako, kisha atafunua utupu wako wauone mpaka ndani. Na hao wote wenye maji, wenye mafuta, wenye chumvi, wenye sabuni, wenye chupi za upako, wenye soda, wenye matakataka yote ya upako, hirizi za upako, saa inakuja ambao Bwana atazikusanya kwa ajili yao. Amena. Aibu ya uso itawapata, kwa sababu huyu Misri anaenda kumjua Bwana. Hatodanganywa tena na vitu viharibikavyo. Anasema atamtuma Mwokozi. Sikapita kwetu, kakaa kwetu, na tunaendelea kuona utukufu wake. Anatuponya, tunalipia gharama. Hapa mnalipia gharama, hapa mnatozwa kiingilio. Kuniona kuna kiasi? Hakuna, kwa sababu nimepewa bure, natoa bure. Amen, amen, amen. Na kurejesha heshima ya familia ni neno ambalo lipo, watu wanalisikia, lakini saa inakuja Mwashuri naye atalitafuta. Yule mwana wa Esau naye atageuka. Najua ndugu zetu wamemrudia Bwana. Amen, amen, amen. Watarudi tu kuangalia. Mliona tu kidogo Nigeria inatikisa pale kidogo, mbone Mwashuri alikuja? Hakuja. Wazungu hamkuona pale, Wakorea si mmeona? Mbona hawa mafuta hakuna hata mmoja tunao? Wanakusanya tu fedha za nani? Za hao watu wa humu humu ndani. Si ukusanyi basi za wazungu. Mzungu atafata mafuta aje akanyage mafuta Tanzania. Kwanza naona yani nyinyi ni mabogas. Eti kwanza hata maandiko hamyajui, kwa sababu inatakiwa uishi katika neno la Baba, sio neno la nabii. Baba akambariki Asheri mwanaye akasema utatoa chakula kitamu na tunu kwa wafalme. Musa akaja kupiga muhuri tu kwamba hawa wa Asheri hawatakiwe kupotea, kwa sababu hawa kazi yao ni kutoa vyakula vitamu na tunu kwa nani? Kwa wafalme. Wachovi Wagusishe mguu wao kwenye mafuta, yani wagusishe iwe alama kwao. Sasa ndani ya hawa mna Wagadi, mna Wasimeoni humo, mna Walawi humo, mna Warubeni humo. Iweje malango haya yote wayageuze Waasheri? Hivi mna akili? Kisha Yesu akaona isiwe tabu, na yakusanya haya malango yote na alifanya kuwa lango moja. Haya malango yote ya Asheri, ya Gadi, ya Lawi, ya Rubeni na kila moja nalifanya kuwa lango moja la zizi, na lango lenyewe limebaki nani? Yesu mwenyewe. Lango lile limebaki kuwa ni yeye, na kila apitaye hana majonzi tena. Lakini ukipita kwa nabii mwenye mafuta una majonzi. Ukipita kwa mtume aliyekuwa kwanza pasta Moshi tu akakatiza Chalinze akawa mtume, inamaanisha mtu akivuka Chalinze anakuwa mtume. Mtu alikuwa mwalimu Dodoma anakatiza Chalinze anakuwa nabii. Nabii anamwona huyu mama, neno la kinabii toa iPhone. Anaona godoro zuri, neno la kinabii linasema nabii ndiye anatakiwa kulalia ili godoro. Ningekuwepo huyo nabii ningemdunda vibaya, vichwa vingi sana, eti aanze kutabiri tabiri uongo. Lakini bahati nzuri mimi sijakutana na anayenitabiria, kwa sababu ataniambia nini? Anitabirie nini? Nimuelewe nini? Ana nini? Je, matatizo yako pamoja kutoa iPhone yaliisha? Hao wote wezi na wanyang'anyi. Hakuna nabii. Nyinyi nyote mna karama za unabii. Nyote Yesu kaziachilia kwa kila mtu. Akabaki yeye nabii mkuu, kabaki kuhani mkuu. Haleluya. Yeye ndiye lango la zizi. Kila anayepita ndani ya lile zizi hana majonzi. Sisi tuliopo huku sio watu wakubwa, hapana. Maandiko yanasema bawaba atasimama mlangoni, naye atakuja atamuuliza, kondoo wangu wapo zizini? Atamwambia ndiyo. Kisha atawatoa, anawachunga kama mchungaji mmoja na kondoo wake. Sisi huku tunabaki nini? Empty, kwa sababu nyinyi si watu wetu. Sasa wakaona mwenye kondoo hawa amechelewa, acha tuwabinafsishe. Na ndio maana ni baba wa roho zenu. Hii matatizo jamani, simkimbie uovu huu, lakini mnapenda kuambiwa sema baba tupone. Kisha kanisa lilibakiza mtu mmoja tu ambaye anayetaka na kipimo, yule anaitwa askofu. Askofu si kuwa na makanisa mawili matatu manne, hapana, ni kipimo cha mtu anayejua kuisimamia nyumba yake vema, mume wa mke mmoja, mwenye kuadabisha watoto, asiyependa fedha ya aibu, sio mlevi, ambaye anatuliza mambo katika jamii. Huyu ndiye anafaa kuwa nani? Askofu. Lakini leo ukifungua tu katawi, mimi ni askofu, sijue nimfananishe nani. Hicho tu, hilo ndio jina limebaki, labda tumuite na nani? Na mwinjilisti. Akiwa anaenda kuhubiri hubiri huko, anamletea huyu msimamizi anayeitwa askofu, sio mchungaji, askofu, kwa sababu mchungaji ni mmoja, ni Yesu. Na ndio maana wanakuuzia kesi, hawataki kazi, hawawezi, sio kazi yao, sio nini, sio kazi yao. Wenye kazi hii hawana papara nayo, kwanza hawakuipenda. Anayebaki ana supervise kanisa la Kristo anaitwa askofu. Mtu mwenye mke mmoja anayejua kusimamia nyumba yake vema, si mlevi, yani hanywi pombe huyu mtu, asiyependa mafao ya aibu. Leo piga mstari huku,